We Milly, wewe hatutaki heshima sisi kwa siasa. Wewe Kisauni yetu tuachie wenyewe. Good example tu, nimekuona jana wewe. Kutoka juzi mimi niko wapi? Yule ni kijana wetu wa Kisauni. Nimeenda mbio juzi usiku, jana nimeenda mbio peke yangu, sikuwaona mujue. Sikuwaona. Niliowapigia simu wakatoa pesa mpaka bili ikalipwa, ndio ambao twawapa heshima. Mulikuwa wapi? Bashatire, sikiza bana, usitupandishe na wewe pia. Tuna mambo yako mengi, mimi nakujua kama mganga. Pesa za watu za visa kibao. Juzi juzi ulikuwa huna kitu. Umpige hiyo milioni 70, si ukae ujitulize uangalie maisha yako. Sisi hamutatupeleka venye mnavyotaka. Shebani ameenda, sikukuona, lakini wajua kwenda kuchukua PR pale kwa fundi. Huna hata haya. Kiongozi gani? Kiongozi ama kinyozi? Nyinyi ngojeni bana, sasa bado mapema sana. Wacheni tuangalie kazi. Musitubebe ufala hapa mukaona eti mtatubeba ufala kwa sababu mwatujua. Hiyo urongo. Na wewe Milly, angalia kwenu wapi, wapiga kura wapi, ndio uanze kuongea. Habari ndio hiyo. Mimi nimeenda mbio peke yangu tu jana, mi mwenyewe ni mgonjwa, mulikuwa wapi? Ati Batezi aleta gari mwisho, achekesha yeye. Mungejua kulipa na mabili hospitali na kusimama barabara nzima, watoto wataka kuharibu tuko tu. Watoto je, sisi wenyewe tungefanyiwa? Musituletee wazimu wenu hapa. Simba tano tena, mna kitu nyinyi. Itikeli ni ile ile, si mnajua, chukua twakuuzia robo.
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, imani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Jamani. Pite pite zangu TikTok. Namuona DIGDAA wanitafuta tena. Waniambia simu, nampigia simu, wanaambia simtaje Bezimba. Mimi wapi ninamtaja Bezimba? Wapi ninamkosoa Bezimba ama wapi ninamtukana Bezimba? Mimi hakuna siku natukana kiongozi. Wasema sijui mara mtoto, mara sijui Bashatiri, mara sijui Milisu. Sikiza bana nikwambie DIGDAA. Wewe ni Manyala. Utoke kwenu Manyalani huko. Uje hapa Mombasa uje ni control mimi na Kisauni. Uniambie mimi Kisauni yenu. Afadhali mimi ninazaliwa Mombasa. Wacha wewe mtu wa kuja. Mimi ninazaliwa Mombasa, Likoni constituency. Naweza nikajivunia mimi mwanati. Tena kindakindaki, hata nikwambie. Lakini wewe huna haya wala hujui vibaya, watafuta kiki tu lazima usipomtaja Milly. Wajua mimi li maji. Msiponinwa mtanioga. Sasa lazima mtanitaja. Bashatiri anaingia jana tu sehemu mbili. Unaamka na jazba. Oh, sijui mtoto gani. Uliniona mimi kitembelea mtoto? Uliniona DIGDAA mimi kitembelea mtoto ambao amtaje? Uliniona? DIGDAA, fanya heshima yako na mimi. Wataka tuchambane na nitakuchamba. Fanya heshima yako na mimi DIGDAA. Kama hao wanasiasa ndo wakutumia wewe ukiwapelekea virembo, alafu ukiwa na gasi kwa kuwa watafutia wasichana ukiwapelekea zo na gasi ya kuingia kwenye mitandao watu nitukane mimi ama ujibi, mimi nitakuosha na waheshimiwa wako siuogopi. Namuogopa Mwenyezi Mungu. Tena uniangalie kwa makini, namuogopa Mungu mimi. Na unavyokuja nitakuregesha. Hakuna siku utamwona Bashatiri ankula jasho la mtu. Na kama alipata 70 million kwa sababu ya kusafirisha jasho lake, sio wewe unayekula jasho la watoto wa watu. Mtoto akabeneke, ende akazini, amkosee Mwenyezi Mungu, pesa uje ule wewe. DIGDAA. Mwenyezi Mungu dunia ya kucontrol, ya kuchapa nayo ino kabla hujafika akhera. Wewe ujiulize. Ukikaa lia na binadamu wenzako, lia na Mwenyezi Mungu wako, wamkosea Mwenyezi Mungu. Wewe waona Mwenyezi Mungu hataki zinaa. Wewe zinaa unaikubali, si kwa mtoto wa kike, si kwa mtoto wa kiume. Usiokaa ukaangalia maisha yako wala riziki yako ya dhambi.
Uiangalie riziki ya dhambi unayokula ambao wamkosoa Mwenyezi Mungu, wakawa angalia mtu anayetafuta riziki yake haki lillahi. Wajifanya wewe msemaji sana kwa sababu wewe waelewana na waheshimiwa, ukienda ukiuzia wasichana. Sasa wewe unataka kunipeleka mimi na gia zako, mimi usinipeleke na gia zako. Kama serikali, mimi niko ndani ya serikali. Tena wacha nikwambie, mimi niko ndani ndani ya serikali. Ruto is my boss. Unavyokuja nitakuregesha. Hii serikali nilitafutia president mwenyewe na nguvu zangu zilitumika DIGDAA. Hamukuwa. Munkuja sasa mwaingia from nowhere. Njooni pole pole. Tawataka vizuri lakini njooni pole pole. Na kama serikali ya broad base hakuna kiongozi ndio mdharau. Na hakuna siku nitamtukana Bezimba. Lakini usimtie Bashatiri mahali hahusiki. Usimtaje Bashatiri mahali ambako hahusiki. Na Bashatiri anzaliwa Likoni, anzaliwa Kisauni mpaka nataja Likoni, akakulia Kisauni, ansoma town, babake wa Kisauni na ni mwanati wa Kisauni, utamkuta. Kisauni si ya baba wa mtu wala si ya mama wa mtu. Alikuja Mbogo, mkamwambia Mbogo wakuja Kisauni, akaitua. Mbogo akaenda governor, Bezimba akarudi. Na sasa Bashatiri mtamkuta, na mimi ni jeshi la mtu mmoja, mtanikuta. Sasa kama wewe tafuta ligi na mimi DIGDAA, tafuta ligi na mimi alafu tutachambana, maana mimi sikuogopi. Sikuogopi kipolisi, sikuogopi kwa ma CID, sikuogopi. Sikuogopi kisirikali. Kama wewe una serikali ya county, mimi nina serikali ya national. Hiyo uielewe. Na hapa county nguvu zangu zingine pia ziko. Serikali ya county pia mimi yanitambua kama vile ninavyokutambua wewe. Kwa hiyo wache nonsense. Ingia kwa media, tafuta njia ya kusaidia, na kama fanya khairati zako, fanya khairati zako, wacha tabia mbovu, wacha kutafuta riski na zinaa. Utapayuka kila siku kwenye mitandao wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu akuchapa duniani kabla hajakutoa. Wewe uogopi. Mungu atakushindana na mimi li sasa. Njoo pole pole. Bashatiri utamkuta. Na Kisauni utatukuta. Na huyo mtoto unayemtaja akamtafute yeye, manake mimi simtambui. Na kama Mbateshi ankukera, mtumie jina la Bateshi si langu. Mimi unavyokuja nitakuregesha DIGDAA. Shame on you. Wewe ukikani. Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu muwe nanyi. Huu ujumbe wangu kufikia wakazi wa Kisauni. Kiongozi yoyote nimemuona yenda mbio yuwafanya sasa, jua amepanic. Na kiongozi yoyote yule nimemuona sasa yuwakusanya vikundi, sijui kina mama sasa ndio watafutwa. Mbona alikuwa hawatafuti? Mheshimiwa Bashatiri ashaingia Kisauni, ashaivuruga. Mungu mwatafutana sasa. Sasa hii mwajua kama kulikuwa na kina mama wana vikundi. Sasa hii mwajua kuope kuna watu walikuwa watakawasaidiwe. Kumbe ilikuwa mwajua kuna kamati zilizowafanyia siasa mkazitenga. Sasa mimi ujumbe wangu ufikie watu wa Kisauni. Mimi Mheshimiwa Bezimba na muheshimu na nitamheshimu mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu Mheshimiwa Bezimba amechaguliwa na wananchi. Hakuna siku naweza mgusa. Lakini wewe sasa nijifanya ni star wa kusema, mimi unavyokuja nitakuregesha. Na mimi namtafutia mheshimiwa wangu Bashatiri ambaye my lovely boss, my lovely brother, hana shida na mtu, hana ukabila, hana ubinafsi, yani hana urangi. Na kilichonifanya nikampenda huyu mwanamume ni nini wajua? Niwaambie mjue. Ni mtu mwenye asante, alafu ni mtu mwenye fadhila, alafu hatumii mtu vibaya. Kama wewe wasema ulitumika vibaya na siasa ukatumia jasho lako haukusaidika, sio kwa Bashatiri. Bashatiri ukimfanyia kazi atakuja kukukumbuka. Kwa hiyo mjitoe kwa muhanga, Kisauni kimbunga chaja. Mfano mdogo tu ule, tulikuwa na timu ya Kenya FC, yeye akiongoza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliingia na vishindo Bandari na tukatoka na vishindo, tukatoka na bao. Kwa hiyo kama ukijua ushindi ulianza pale Bandari. Ulianza pale Bandari, Mombasa Sports Club pale. Tulichukua ushindi pale. Kwa hiyo acheni kusikiza maneno ya watu.
Kura lazima watu washindane, lakini jamani, nyege kunyegezana. Hautakuwa kila siku wewe wamnyegeza mwenzako yeye akunyegezi. Wewe wajipiga kifua na mtu hakutambui, wambeba mtu unavyombeba hakutambui. Kwa hiyo kina mama wa mama wangu, timu yangu, kaeni kwa kutulia. Kisauni wodi zote 7 tutazivuruga, na Mheshimiwa Bashatiri atawatembelea one by one. Hana ukabila, hana udini, hana mbambamba, hana ubaguzi. Alafu wale mnaosema ho mheshimiwa ana show off, mara anaonesha magari, mara anaonesha masimu, mara sijui anaonesha kama na wewe waweza siuoneshe. Competition si nzuri. Ankuonesha magari 10, onesha hapo 20. Ankuonesha simu 2, onesha 4. Ana vishindo fanya mara 1000. Watu wako katika competition. Si anavyo, yaonesha kama anavyo. Mwatakaje mmwambie oh alikuja alikuwa hana hata kijiko, sasa ana simu. Alikuja alikuwa hana sijui hiki. Sasa yeye anunue, waonesha magari yake. Mujue ana pesa yake. Akiingia kwa siasa hakuja na njaa. Anaingia kwa siasa kama yuko na kila kitu na yuajiweza na yuwasaidia kabla hajapata. Na nakwambia Mheshimiwa Bashatiri atafanya kwanza ndio aje kura. Kwa hiyo tukutaneni ground. Fanyeni miradi kwa wingi. Na mimi nasikia raha mama akitafutwa. Tafutweni, peweni miradi, kura yenu mumpe mtu ambaye wastahili kupewa. Mmuangalie nani atakulindia wewe mtoto wako leo na kesho. Sipiane kura tukaitupa for nothing. Mimi nawapenda bure. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mildred Odinga, Presidential Coordinator. Team Ruto ya kudumu. Mimi ndio mama wa Ruto, Mombasa County. Sijari Rorosi. Zaliwa siku moja nitakufa siku moja. Kisauni nitaivuruga. Msiniuzie uoga mimi. Kisauni mtanikuta. Taingia kila tundu. Mimi mwenyewe 1GB. Kila mahali naingia. Nyie muogopi. Bashatiri hoye, huyu hapa Simba. Yaani amefit kila mahali. Kimuona kila mahali amefit.
Ni saa 8 usiku nimepigiwa simu nikaambiwa ndugu yetu Shebani ametuaga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama huyo nimeingia niko zangu Makadara, lakini wametuambia mpaka kesho ndo itabidi tuweze kutoa maiti. So sina mambo mingi mimi, maana nina huzuni. Huyu ni kijana ambaye nimemlea Mwandoni. Mwandoni tumepoteza jamani, mzuri wako mbaya wetu. Kwa hivyo kesho asubuhi tutakutana saa 2 hapo Makadara, tuangalie venye tutakavyomtoa ndugu yetu, twende tukamstiri. Jamani, mimi ni mama kisiponyeza upuma. Mama huyo nimetoka Makadara, sasa naelekea wapi? Kazandani huko kwao, yani kwake. Imebidi niende taratibu mama, si unajua tena. Imebidi taratibu tu mimi huyo kuondoka tena taratibu, kwenda taratibu tu bila maneno. Mama nalia na huzuni ndani yangu nikifikiria watu waenda. Wale watu tuwajua, the people we love are the one going. Very sad indeed, lakini haina neno, yote mipango ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Hapa nimeingia Kazandani sasa, yani Kazandani, unakazwa ndani. Huyo mama katika pitepite zangu ikabidi niulizie, sina maneno mwenyewe mama, nikifikiria nasikia kulia tu, nasema alhamdulillah, alhamdulillah. Kazandani hiyo sahi. Kiingia kona hii, kiingia kona hii, mtu wa bodaboda hapo, nina bodaboda yuko mbele yuanipeleka. Yani mimi ni yule ambao nikishaanza lazima nifike paka huko. Basi nikifika mama, tumelipiwa na SHA bado shilingi 8,000. Naambia tukutaneni kesho asubuhi hapo. Niko Kazandani jamani, saa 8 usiku. Ya Rabbi, ya Mungu tustiri ya Rabbi. Maisha gani haya ya Mungu? Ni ile basi shida tumeumbiwa sisi wanadamu.
Mwandoni tumepoteza jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mi nitalia kila siku. Manara huyo mwenyewe huyu itabidi tumpe kazi kaunti. Unaona venye yuko busy, mama pita na huku, mama pita na huku, lakini kuendesha hawezi. Chi to the world. Tukutane kesho.